Karibu, leo tunaenda kuangalia kitu kinachoitwa mapenzi ya upande mmoja. Inawezekana upitie hali fulani kwenye mahusiano yako au kwa mpenzi wako kwamba ukute upande mmoja tu ndo unaumia, ila upande wa pili wenyewe una rejoice, unafurahi na unashangilia. Unajikuta wewe ndo unayemfuatilia kila wakati mume wako au mke wako. Unampigia simu, unamjulia hali, unamuuliza hali yake. Unafanya kila mbinu yoyote kuyafanya mahusiano yako yawe ni hai. Lakini kwa upande mwingine yeye amerelax, yeye ana issue zake. Inawezekana hajali kabisa, hathamini kabisa na wala haumii kabisa na yale mahusiano. Kumbuka sifa kubwa na namba moja ya mahusiano ambayo yatadumu ni kwamba upande wote una experience maumivu sawa kwenye mahusiano. Kwamba unakuwa una feel kwamba mtu fulani anaponifanyia jambo ambalo sio sawa basi nitaumia, lakini pia nikimfanyia mtu mwenzi wangu kitu ambacho hakiko sawa basi nitaumia. Sasa hayo ndiyo mapenzi ya dhati. Sasa inapotokea wewe umependa, wewe ndo unayejali, wewe ndo unayetoa kila kitu, wewe ndo unayeonyesha hisia za hali ya juu, wewe ndo unayemjulia hali, wewe ndo unayeandaa kila kitu kuyafanya mahusiano kwamba yazidi kuwa bora. Mawasiliano ni wewe, text ni wewe, kila chochote kinachofanyika ni wewe, ili mradi ufanye mahusiano yawe alive. Ukikwepa au muda mwingine usifanye, basi hakuna kinachoendelea, na huenda ianzie hapo hapo migogoro, changamoto na maisha yaanze kuwa mabaya ya mahusiano. Sasa ukiona hivyo, jua sasa hayo ni mapenzi ya upande mmoja. Yani wewe una play your part, lakini kwa upande wa pili yeye hakuwazi kabisa, hakupi nafasi kabisa. Au yawezekana kuna watu wengine anawaona ambao ni tofauti na wewe, au muda mwingine ameumbika hivyo, hana thamani na hathamini mahusiano. Aidha kwa sababu alishawahi kuumizwa, basi hataki kucommit ile kuingia kwenye commitment na kujidhatiti kwako na kukubali. Kwa hiyo basi lazima uyachunguze, uyaangalie, fanya tathmini ya yale mahusiano uliopo. Tofauti na hapo utakuta unatumia muda mwingi, kumbe yule ambaye umejicommit kwake yeye hana commitment. At the end of the day unajikuta umepoteza muda. Inafikia wakati unataka umuoe, basi anakuambia mimi sitaki na siko tayari kuolewa. Kumbe umeshapoteza muda mwingi, umeshapoteza fedha nyingi, umeshapoteza nguvu nyingi. Sasa kabla ya kufika huko, chunguza pale mwanzoni. Ingia kwenye commitment agreement na yule mpenzi wako. Soma malengo yake ni yapi, soma nia yake ya mahusiano ni yapi, soma mambo gani anayapendelea kwenye mahusiano, soma, mwangalie vizuri, mpige picha, mscrutinize mapema kabisa, ili asije akapoteza muda wako, na ili mwishoni usije ukajuta ukasema ningefahamu basi ningeweza kumwacha mapema, kwa sababu huenda kuna wengine waliokuwa wanaleta mahusiano wanataka waingie kwenye mahusiano na wewe, lakini wewe unawapotezea, unawaambia upo kwenye mahusiano, kumbe mahusiano ulionayo ni feki. Kwa hiyo anza kuchunguza ili usije ukaumia baadaye. Love life, we love, we shine. Thank you for watching.